Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, Nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Katika darsa yetu ya lugha ya Kiarabu katika kismu ya nahwu, tungali bado tunaishi katika mlango unaoitwa Alamatul Ism katika kitabu Al-Mumti'u fi Sharh Al-Ajurumiyya. Walillahi alhamdu, katika darsa iliyopita nyuma tulimaliza kuona maelezo aliyotoa Malik Al-Mahdhari katika kusherehesha ibara aliyoileta al-Imam Ibn Ajurrum katika kitabu chake Matn al-Ajurumiyya pale aliposema falismu yu'rafu, basi jina huwa linafahamika bilkhafdhi watanwini, kwa kupitia alama ya khafdhi, yani kasra inayokuwepo mwisho wa neno watanwin kadhalika vile vile tanwin mwisho wa neno, wa dukhuli alif wal lam kadhalika kunaingia alif na lam katika mwanzo wa neno, wa hurufi alkhafdhi kadhalika huwa zinatangulia herufi za jarri kisha baadaye linafuatia jina. Na akazitaja hizo harfi za jarri akasema min wa ila wa an wa ala wa fi wa rubba wal ba wal kaf wa hurufu alqasami wa hiya alwaw wal ba'u wat ta. Leo insha Allahu taala katika kukamilishia darasa hii tutaondokea katika nukta inayosema fawaidu wa tanbihat. Hapa mwisho wa ibara aliposema wathnatani tadkhulani alayhi fi awwalihi wa huma al wa hurufu alkhafdhi, ameweka nyota hapo akiwa anamaanisha tuangalie chini kuna faida muhimu ambazo tunatakiwa kuzifahamu katika darsa hii ya alamatul ism. Anasema fawaidu wa tanbihat, kuna faida na tanbihi mbalimbali. Jambo la kwanza anasema alkhafdhu waljarru madluluhuma wahidun. Ukisikia neno alkhafdhu kadhalika ukisikia neno aljarru, basi vitu viwili hivi anasema madluluhuma, kinachojuilishwa na viwili hivyo, wahidun, ni kimoja tu. Ile maana ya alkhafdhu ndo hiyo hiyo maana ya aljarru. Anasema falkhafdhu bimaana aljarri, basi neno hili alkhafdhu lipo katika maana ya jarri, kwa sababu watu wengine watasoma vitabu mbalimbali vya nahwu watakuta hurufu aljarri. Kwa mfano kusoma nahwu alwadhih, yeye anasema jarrul ism, kulitia jarri jina. Sasa sije akachanganyikiwa, huku ameona alkhafdhu na huku ameona aljarru, akafikiri ni vitu viwili tofauti. Ndiyo faida hii anayoleta hapa, anasema alkhafdhu waljarru, neno hili khafdhu na hii jarri, maneno yote haya mawili madluluhuma, kile kinachojuilishwa na vitu viwili hivi, yani maana ya maneno mawili haya wahidun, ni moja tu. Falkhafdhu bimaana aljarri, alkhafdhi ndiyo maana yake aljarr. Kadhalika katika baadhi ya vitabu watakuta faida namba moja huko imeandikwa alkhafdhu ibaratun kufiyya, neno hili khafdhu ni ibara wanayotumia watu wa Kufa. Waljarru ibaratun basariya, na neno hili jarri ni ibara wanayotumia watu wa Basra. Kwa hivyo ni miji tofauti, ndiyo miji miwili hii imetofautiana katika matumizi tu, lakini wanachokusudia ni kitu kimoja, ni ile hukumu ya kutia jarri na kutia kasra mwisho wa neno kwa mwanzo, lakini baadaye tutakuja kuona aina za mbalimbali za jarri. Anasema alkhafdhu ibaratun kufiyya, khafdhi ni ibara ya watu wa Kufa, waljarru ibaratun basariya, na jarri ni ibara ya watu wa Basra. Hiyo ni faida ya kwanza. Faida ya pili anasema takunu al, inakuwa hii al, yani alif na lam, itakuwa alamatan lilismi, itakuwa ni alama ya jina, idha, pale ambapo lam takun, haitokuwa hiyo alif na lam, min asli lkalimati, ni katika asili ya neno. Anasema takunu al, itakuwa hii alif na lam hii ambayo tumeisoma huko, wadukhulu alif wal lam. Anasema hii alif na lam itakuwa alamatan lilismi, ni alama ya jina. Wakati gani? Idha, pale ambapo lam takun, haitokuwa hiyo alif na lam, min asli lkalimati, ni katika asili ya lile neno lenyewe. Anasema nahwu, kwa mfano arrajulu walghulamu. Anasema maneno haya mawili Hii alif na lam ambayo iko mwanzoni mwake ndiyo inafanya kazi ya kujulisha kuwa hii ni alama ya jina. Kwa nini? Kwa sababu hili neno arrajulu na hili neno alghulamu, hii alif na lam iliyopo mwanzoni mwake sio asili ya neno. Ikiwa na maana, unaweza ukaitoa alif na lam na neno likabakia katika maana yake ile ile. Kwa mfano neno letu hili arrajulu, tukilitoa hii alif na lam litasomekaje? Rajulun, mwisho utatia tanwin. Tumefafanua katika darsa iliyomalizika kwamba ikiingia alif na lam haitakiwi kuwepo tanwin mwisho, na ikiondoka alif na lam basi itakuwepo tanwini mwisho. Kwa hivyo utasema rajulun. Kadhalika neno hili alghulamu, alghulam manake ni kijana wa kiume, kijana mdogo wa kiume. Anasema na arrajulu manake ni mtu mzima wa kiume. Anasema alghulamu maana yake, yani tunalitoa alif na lam litasomekaje? Ghulamun, ghulamun. Kwa hivyo wakati huu hii alif na lam sio asili ya haya maneno mawili, bali imeingizwa ili kuleta maana fulani. Hapa ndipo itakuwa ni alama ya jina. Anasema wa amma idha kanat, na amma itakapokuwa hiyo alif na lam min asliha, ni katika asili ya hilo neno lenyewe, yani lile neno mjengo wake linaanzia mwanzo na alif na lam. Yani ukiipangua ile alif na lam ukasema unaitoa, neno halisomeki tena, lishaparaganyuka, kwa sababu alif na lam kwenye neno hili la sasa hivi tunalolisoma ni asili ya neno lenyewe. Atatoa mifano, atasema amma idha kanat, amma pindi itakapokuwa, kanat, itakapokuwa hiyo alif na lam min asliha, ni katika asili ya hilo neno lenyewe, fala takunu alamatan lahu, kwa hivyo haitokuwa, fala takunu, haitokuwa hiyo alif na lam alamatan lahu, ni alama kwenye hilo neno. Hapa tutakiwa tutoe mifano ili tufahamiane vizuri. Anasema nahwu, mfano alqa. Alqa maana yake ametupa, yani kama kitu yani mtu yani amekamata kitu mkononi akikiweka chini hivi inaambiwa alqa, ameweka. Yani kama Kiswahili chingine nasema kutupa, ametupa chini hivi. Haya, kwa hivyo neno hili alqa, hii ni fi'lu madhin, ametupa au alitupa. Sasa anasema nahu alqa, mfano wa neno alqa min qawlihi ta'ala, katika kauli yake Allah mtukufu aliposema wa alqa fil ardi rawasiya, na ameweka Allah subhanahu wa ta'ala fil ardi, katika ardhi hii, rawasiya, milima. Sisi hapa tutadili na neno alqa. Neno hili alqa, mwanzo kuna hamza hiyo, kisha baadaye kuna lam. Kwa hivyo mtu asije kafahamu kwamba tumeambiwa tukiona alif na lam mwanzo wa neno itakuwa hiyo ni alama ya jina. Hapana, anaambiwa azingatie, je, ni asli ya neno au sio asli ya neno? Ikiwa ni asli ya neno kama hapa kwenye alqa, basi itakuwa hapa sio alama ya jina, bali hichi itakuwa ni kitu kingine, sio jina hili. Kwa nini? Hebu tuipangue hii alqa, itabakia vipi? Ukitoa hii hamza, ukitoa na lam, itabakia qa. Sasa hiyo neno qa lilobakia halina maana yoyote, bimaana neno litakuwa lishapanguka katika mjengo wake. Kwa hiyo ni dalili ya wazi yenye kuonyesha kwamba ile alif na lam haikuwa ni alama ya jina wakati huu, bali hichi ni kitendo. Anasema wa alqa fil ardhi. Tukija kwenye fil ardhi, hebu tupate faida kidogo neno hili fil ardhi. Kwenye neno al ardhi, neno al ardhi hii ni ismun. Kwa nini? Kwa sababu kwanza kuna alif na lam, al ardh, kuna alif na lam imeingia, kwa sababu unaweza ukaitoa hii alif na lam ukasoma ardh, ardh, ardh. Halafu pili imetanguliwa na harfu ya jarri ambayo ni fi, fil ardh. Kwa hivyo hiyo ni alama ya pili. Tatu, mwisho wa neno hili kuna jarri kwenye dhad, unaona kuna kasra. Kwa hivyo neno hili al-ardh lina alama tatu miongoni mwa alama za majina. Kwa hivyo alif na lam iliyopo kwenye al-ardh ni alama ya jina, na alif na lam iliyopo kwenye alqa sio alama ya jina. Kwa nini? Kwa sababu iliyopo kwenye alqa ni herufi za asili ya hilo neno, na iliyopo kwenye al-ardh ni herufi iliyozidi, iliyoingizwa katika neno, na ikitolewa maana ya neno inabakia vile vile. Wanahu, na anasema na mfano mwingine alha. Alha, neno hili alha utalipata min qawlihi ta'ala, katika kauli yake Allah mtukufu aliposema alhaakumut takathur. Alha, alha manake amepumbaza, yani mtu mmoja amempumbaza mwingine.
Yani amempumbaza, amempotezea muda wake, akamuingiza katika mambo ambayo hayakustahiki kufanya. Na Allah hapa anasema alhakumu atakathuru, imekupumbazeni nyinyi wanadamu, atakathuru, kule kukithirisha mali, kutafuta mali nyingi. Yani kitendo cha kutafuta mali nyingi kimempumbaza mwanadamu, alhahu, kimempumbaza. Tayib, makusudio yetu sisi ni kuliangalia hili neno alha. Je, hii alha mwanzo pana alif na lam. Mtu akitizama anaweza akaona hivyo akasema hii tumeambiwa ni alama jina. Hapana, hii ni asli ya neno. Ukiitoa hiyo al katika neno alha, neno hili litabakiaje? Litabakia ha, ha, na likibakia ha maana yake lishapanguka katika maana na halina maana yoyote. Kwa hivyo ili litimie katika maana lazima ile alif na lam irudi alha. Kwa hivyo hii sio alama ya jina kwa sababu ni asili ya neno. Lakini tukisogea kwenye neno at-takathuru, neno hili at-takathuru tukiliangalia nalo lina alif na lam. Je, alif na lam hii ni alama ya jina au sio alama ya jina? Naam, hii ni alama ya jina. Kwa nini ni alama ya jina? Kwa sababu ikitolewa hiyo alif na lam neno linabakia vile vile. Kwa hivyo hii alif na lam imeingia na sio alif na lam ya asili. Tukilitoa neno hili kwenye at-takathur litasomekaje? Litasomeka takathurun, takathurun, kama ilivyokuja katika Qur'ani, watakathurun fil amwali wal auladi, takathurun. Tayib, nadhani hapa itakuwa tumeelewana vizuri. Sasa yeye akamaliza kwa kusema fahia, basi alifu na lam hiyo, fihima, katika haya maneno mawili, neno la kwanza ni alqa na neno la pili ni alha. Basi ukitizama hiyo alif na lam iliyopo katika maneno mawili hayo, asliyatun, ni ya asili, yani sio kitu kilichokuja kuingizwa baadaye, la, ni herufi za asili. Fala yu'rafu biha alismu, kwa hivyo halifahamiki kwa kupitia alif na lam hii jina. Fala yu'rafu alismu biha, halitofahamika jina kwa kupitia alif na lam kama hii. Na wanasema vile vile, yani min babil faida, ukiona hiyo alif na lam yenyewe imeanzia na hamza, hiyo alif juu yake kuna hamza, hapo ni ishara tosha yenye kuonesha kwamba alif na lam hii sio. Iangalie hiyo alqa, iangalie hiyo hamza, alif yake ina hamza juu. Kadhalika ukiangalia alha utaikuta alif yake ina hamza juu. Ukishakuona hiyo hamza tu tayari anza kutia mashaka kwamba hii sio alama ya jina, kwa sababu alif na lam ambayo inatakiwa iwe ni alama ya jina, ile alif yake haitakiwi kuwa na hamza juu. Hicho kitu kidhibiti sana katika akili yako. Kwa hivyo hii ni faida, ilikuwa ni faida moja muhimu sana ambayo anazungumzia kwamba alif na lam itakuwa ni alama ya jina pindi pale ambapo haitokuwa ni asili ya neno. Ikiwa sio asili katika neno, basi ukiiona hiyo ndiyo alama ya jina. Ama itakapokuwa ni asili ya lile neno lenyewe, basi hapo haitokuwa ni alama ya jina, bali itakuwa hicho ni kitu kingine, ima ni kitendo au herufi. Haya, anasema fala yu'rafu biha alism, halitofahamika kwa kupitia alif na lam hiyo jina. Namba tatu, faida anasema laisa bilazimin, sio lazima. Laisa bilazimin, sio lazima. Ijtimau kulli hadhihi alalamati, kukusanyika zote hizi alama. Kul yani zote. Anasema laisa bilazimin, sio lazima. Asije kafahamu mtu kwamba lazima alama zote azione. Hapana, sio lazima uzione zote. Anasema laisa bilazimin, sio lazima. Ijtimau kulli hadhihi alalamati, kukusanyika hizi alama zote al-arba ambazo ni nne, hatta tadulla, ili zijuilishe ala ismiyati alkalima, juu ya ule ujina wa neno hili, kwamba neno letu hili hapa ili lijuilishe kwamba hili ni jina, eti lazima tuone alama zote nne? Hapana. Bal baadhuha, bali baadhi yake, baadhi tu, kama ni moja au ni mbili au vyovyote itakavyokuwa. Bal baadhuha, bali baadhi yake, kafin fi dhalika, zinatosheleza katika hilo. Katika lipi? Katika kujuilisha kwamba hili neno ni jina. Sema laisa bilazimin, sio lazima, ijtimau kulli hadhihi alalamati alarba, kukusanyika hizi alama zote nne sio lazima, hatta tadulla, ili zijuilishe, ala ismiyati alkalima, juu ya ule ujina wa neno hili, kwamba ili neno hili tujue kwamba ni jina, eti lazima zikusanyike alama zote? Hapana, sio lazima. Bal ba'dhuha kafin, bali baadhi tu ya alama hizo inatosheleza, fi dhalika, katika jambo hilo la kujuilisha kwamba neno hili ni jina.
Na faida ya nne anasema hurufu alqasami, herufi za kiapo, min hurufi aljarri, ni miongoni mwa herufi za jarri vile vile. Nadhani hii tumekwisha kufafanua katika darasa zilizopita, kwa sababu kazi yake nazo zinatia jarri lile jina linaloapiwa. Anasema wa innama fassalaha almusannifu, na kwa hakika si vinginevyo amezipambanua mwandishi. Yani kupambanua maana yake, kwanza amesema wa hurufi aljarri, akazitaja zile herufi aljarri, kisha akasema wa hurufi alqasam, na herufi za kiapo. Sasa kuna mtu anaweza akauliza swali, sasa kama zote hizi ni herufi zinazofanya kazi moja ya kutia jarri, kwa nini sasa huku kasema hizi ni harfi za jarri kisha hizi kasema ni herufi za qasam? Kwa nini? Kuna mtu anaweza akajiuliza swali hilo na shetani akamchezea akaanza kumtia ufahamu mbovu. Sasa Malik anafafanua anasema wa innama, na kwa hakika si vinginevyo, fassalaha almusannif, amezipambanua mwandishi kusema herufi za jarri ni kazitaja mbali, kisha akasema na hurufu alqasami. Anasema sababu likauniha, kwa kuwa kwake herufi hizi tufidu alqasama, zinafidisha kiapo. Hiyo ndo sababu, kwa kuwa hizi herufi tatu wau na ba na ta zinaleta faida ya kiapo, bikhilafi ghairiha, tofauti na zile nyinginezo. Bikhilafi ghairiha, tofauti na zile herufi nyinginezo hazileti faida ya kiapo. Ndio maana akazitofautisha, kaziweka za kiapo mbali na hizi nyingine kaziweka mbali, lakini zote magurupu haya mawili zinafanya kazi moja ya kutia jari lile jina linalokuja baada yake. Nadhani imeeleweka vizuri. Anasema wa'lam, na ufahamu, anna alqasama biha, ya kwamba kuapa, alqasama kuapa, biha kwa kutumia herufi hizi tatu wau ba na ta. Ukitaka kuapa wewe kwa kupitia herufi hizi, minal makhluqi, kwa kiumbe, yani wewe unaapa kwa kutaja jina la kiumbe, la yajuzu, haitojuzu, illa, isipokuwa billahi, kwa Mwenyezi Mungu peke yake ndiyo itajuzu, wa asmaihi, na majina yake, wa sifatihi, na sifa zake. Yani haitofaa wewe kuapa kwa kutaja jina la malaika au jina la mtume au jina la chochote. Ukitaka kuapa unatakiwa uape kwa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala na sifa zake. Utatakiwa uape wallahi, wallahi, billahi, tallahi, usije ukaapa kwa kutaja kitu chingine. Atatoa mifano hapa, anasema wa'lam, na ufahamu, anna alqasama biha, ya kwamba kuapa kwa kupitia herufi hizi, minal makhluqi, kwa kutokana na kiumbe chochote kile. Ukiapa kwa kutaja kiumbe, la yajuzu, haitojuzu, illa, isipokuwa itajuzu, billahi, kwa Mwenyezi Mungu peke yake, au biasmaihi, au kwa majina yake, wa sifatihi, na sifa zake. Anasema fala yajuzu an yuqala, haitojuzu kusemwa. Fala yajuzu, haitojuzu, an yuqala, kusemwa, wanabii, na apa kwa mtume, au walkaabati, na apa kwa alkaaba, au wahayatika, na apa kwa uhai wako, yani wahayatika, na apa kwa uhai wako, wa ashbah dhalik, na mfano wa hayo, wa ashbah dhalik, na mfano wa hayo. Kwa hivyo hii ni faida muhimu, na hii imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndiye aliyekataza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam watu kuapa kwa kutaja kitu chingine kisichokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ndio maana akaiweka faida hii ya kiaqida. Mwisho anamaliza kwa kusema ahmala almusannifu. Ahmala almusannif manake amewacha, amepuuza. Yani naweza kusema ahmala bimaana amepuuzia au amewacha. Almusannifu mwandishi, anfaa alamati alism, ile yenye manufaa zaidi, anfaa yenye manufaa zaidi, alamati alism, katika alama za jina. Yeye amezitaja alama, lakini kuna alama moja hiyo ndo ina manufaa zaidi, ina faida kubwa zaidi ya kukufanya wewe utambue kwamba hili ni jina. Alama hiyo ameiwacha. Wa huwa, na alama yenyewe, alisnadu ilaihi, ni kuegemeza kwake yeye, yani kuegemeza kitu kwenye lile jina, kwamba lile jina limefanya kitu. Ukiona neno lolote linaegemezewa mazungumzo kwamba limefanya kitu, basi neno hilo lile neno liloegemezewa hicho kitu, basi lazima itakuwa ni jina, kwa sababu hakuna kitendo kinachoweza kufanya wala hakuna herufi inayoweza kufanya, bali jina, yani ismun, ndiyo peke yake inaweza kufanya, iwe jina la mtu, iwe jina la kitu, iwe jina la mnyama, lakini lile jina ndilo linaloweza kufanya kitendo.
Ndio maana anasema al-isnadu ilaihi, kuegemeza kitu. Al-isnad ni kuegemeza, ilaihi, kwenye hilo neno. Hebu tuone mifano. Anasema ai, yani alhadithu anhu, kulizungumzia, yani unalizungumzia limefanya kitu fulani lile jina. Anasema wabihi, na kwa kupitia alama hii, wabihi, na kwa kupitia alama hii ya kuegemeza mazungumzo kwenye hilo neno, ndiyo utajua kwamba hili neno ni jina. Wabihi, na kupitia alama hii, ustudilla, imetolewa dalili, istudilla, ikatolewa dalili, ala ismiyati dhamairi, juu ya ule ujina wa dhamiri. Wakasimama maulama wakasema dhamiri zote ni jina. Dhamiri ni jina? Ndiyo, dhamiri ni jina. Kivipi dhamiri ni jina? Ndiyo, kwa sababu dhamiri unaweza kuizungumzia kwamba imefanya kitu. Hebu tutoe mifano ili mifano ieleweke vizuri. Kwa mfano tukisema jaa Muhammadun, jaa Muhammadun. Hebu tujalie zile alama zote alizozitaja Ibn Ajurrumi, tujalie hapa hazipo, tujalie hivyo, hakuna tanwini, hakuna alif na lam, kadhalika hakuna harfu ya jar, hakuna chochote. Lakini kuna alama moja hapa ambayo hiyo itatujulisha kwamba hili neno Muhammad hili ni jina, na alama hiyo hakuitaja Ibn Ajurrumi, na hiyo ni alama yenye manfaa zaidi. Anasema jaa Muhammadun, sisi tunazungumza hapa, tunatoa maelezo, kuna mtu amekuja, kuna mtu amefanya kitendo. Huyu aliyefanya hichi kitendo haiwezekani, lazima iwe ni ismun. Kwa hivyo hili neno Muhammad hili ni ismun, tukitaka tusitake. Kwa nini? Kwa sababu tumefanya isnad ilaihi alfi'l, tumeliegemezea hichi kitendo cha kuja, hichi kitendo cha kuja tumekiegemeza kwa Muhammad, ndo alofanya hichi kitendo cha kuja. Yani alhadithu anhu, tumelizungumzia kwamba kuna tukio limefanya neno hili. Sasa kuna baadhi ya vitu ukivitizama unaweza ukaona kama ni herufi, hutoweza kuvijua kwamba hii ni ismu mpaka uingize alama hii moja peke yake. Hakuna alama ya dukhulul alifi wal lam inayokubali hapo, hakuna alama ya tanwin, wala hakuna alama ya jarri, wala hakuna alama yote inayokubali isipokuwa ni alama moja tu, alisnadu ilayhi. Na miongoni mwa vitu hivyo ndio hizi dhamiri. Anasema wabihi, na kwa kupitia alama hii ya alhadithu anhu, ustudilla, ndiyo imetolewa dalili ala ismiyati dhamairi, juu ya ule ujina wa dhamiri, kwamba dhamiri nazo ni majina, ni ism. Kwa nini? Anasema kwa mfano katai, kwa mfano hii herufi ya ta, hebu watu wote waiangalie hii ta, hii ta fi qumtu, katika neno qumtu. Qumtu maana yake nilisimama, bimaana hapa kuna kitendo cha kusimama, kisha kuna yule aliyesimama ambayo ni hii ta. Hii ta inamwakilisha mtu mmoja anayejizungumzia nafsi yake, anasema nilisimama, yaani hii ta ndio ilofanya kitendo cha kusimama, mtu mmoja huyo. Sasa hii kuna kitendo na kuna yule aliyefanya kitendo. Sasa suali linakuja, hichi kitendo tunakiegemeza kwa nani? Nani aliyofanya hichi kitendo? Qumtu, bimaana hichi kitendo cha qama kimeegemezwa kwenye ile taa, ile taa ndio iliyofanya kitendo. Na tunafahamu kwamba haiwezekani yoyote kufanya kitendo isipokuwa ni ismu. Lazima ismu ndio ifanye kitendo, sio fi'lu wala sio harfu. Unaona sasa, ndio maana anasema ala tara, je huoni? Ala tara, je huoni? Annaha, ya kwamba hii taa hii taa iliyopo kwenye qumtu, huioni hii taa, la taqbalu al, haikubali alif na lam. We huoni kwamba tujalie wewe unataka kuingiza alama za jina ili uijue hii taa hii dhamiri ya mutakallim, dhamiri ya mzungumzaji. Je, hii ni ismu au ni fi'lu au ni harfu? Sasa hebu unaanza kuingiza alif na lam, anakuuliza hapa ala tara, je huoni, annaha la taqbalu al, ya kwamba hii taa haikubali alif na lam, wala yalhaquha at-tanwin, wala haikutani na tanwin. Huwezi kusema qumtun, huwezi kusema hivyo. Wala yalhaquha at-tanwin, wala haikutani na tanwin, wala ghairuha, wala chengine chochote, sawa, wala ghairuha, wala chengine chochote, min alamat, min alalamati allati, katika zile alama ambazo tudhkaru lilismi, zinatajwa kwenye jina. Wewe chukua alama yoyote unayotaka wewe uiingize katika hii taa, haiwezi kukubali, haiwezi kuleta faida yoyote, haingii manake. Anasema siwa, isipokuwa, annaka, kwa hakika wewe, hadathta anha bilqiyami, umeizungumzia hii taa Kwamba bil qiyami, kwa kile kisimamo, kwamba hii taa ndiyo iliyofanya kile kisimamo. Kwa hivyo alama pekee iliyokujulisha kwamba hii taa nayo ni ismu ni alama ya kuizungumzia, kuiegemezea kitendo kwamba imefanya kisimamo. Hicho tu ndicho ambacho kimetosha kuwa hii ta ni jina. Na ndio maana maulama wakasema kwamba hii alama ya al-isnadu ilaihi ndiyo anfa'u al-alamati au anfa'u alamati al-ism, ndiyo alama yenye manfaa zaidi katika alama za majina, kwa sababu kuna baadhi ya vitu kama hizi dhamiri hazikubali alama nyingine yoyote isipokuwa ni hii alama ya kuizungumzia kwamba imefanya kitendo. Ukisema qumtu, kuna kitendo cha qiyam, kitendo cha kusimama. Hichi kitendo cha kusimama alikifanya nani? Ni hii taa inayomwakilisha mtu mmoja mwenye kujizungumzia, na hizi zinaitwa adhamair. Kwa ufupi ni kwamba anaeleza katika hii nukta ya tano kwamba kuna alama hii ya al-isnad ilayhi, kuzungumzia ile kitu kwamba imefanya kitendo. Alama hii ameiwacha katika kitabu chake Matnul Ajurumia, hakuitaja yeye, anahitaji hapa min babi alfaida ili tupate kuelewa vizuri. Kwa ufupi katika darsa ambayo tumeisoma leo ametaja faida ya kwanza. Ukisikia khafdhu na ukisikia jarri ujue hicho ni kitu kimoja, ni maana moja maneno yote mawili hayo, kwa sababu neno khafdh ni ibara wanayotumia watu wa Kufa na neno jar ni ibara wanayotumia watu wa Basra. Kadhalika faida ya pili tumesema kwamba ili alif na lam iwe ni alama ya jina, basi inatakiwa iwe si asili ya lile neno, iwe ni kitu kilichokuja kikaingia. Ama ikiwa ni asili alif na lam katika lile neno, ukilitoa ile alif na lam, neno lishapanguka katika maana hiyo, itakuwa sio alama tena ya jina. Na nikakupa faida kwamba zingatia, ikiwepo alif juu yake kuna hamza, basi hapo yaonyesha wazi kwamba hiyo sio alama ya jina, bali hicho ni kitendo au ni herufi au ni vyovyote itakavyokuwa. Kadhalika vile vile tukasema sio lazima alama zote zikusanyike katika neno moja, bali baadhi ya alama inaweza ikatosha kama ni moja au ni mbili na mfano wa hayo. Kadhalika tukasema herufi za kiapo kwa nini zikatajwa mbali na herufi za jari zimetajwa kwanza? Tukasema hakuna sababu isipokuwa ni kwamba hizi herufi tatu za kiapo ndizo peke yake zinaleta maana ya kuapa, zinatumika katika kuapa, na hizi nyingine hazitumiki kwenye kuapa, ndio maana mwandishi akazipambanua. Lakini bila ya hivyo zote zinafanya kazi ya jari. Tukasema katika faida, haifai kuapa isipokuwa kuapa kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala, ama kuapa kwa kiumbe haifai. Allah peke yake ndo anaweza kuapia kiumbe chake chochote anachokitaka. Ndio maana utakuta kwenye Qur'ani anaapa kuliapia jua, washamsi wa duhaha. Kadhalika Allah tabaraka wa taala anaapa wanajmi idha hawa. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala anaapa wallaili idha yaghsha, anaapa walfajri, anaapa walasri. Hakadha hii anaapa Allah mwenyewe kwa viumbe vyake, lakini mimi na wewe hatufai kuapa isipokuwa kwa kutaja jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Na faida ya mwisho ambayo tumeiona katika kitabu chetu ni kwamba kuna alama muhimu zaidi ya katika alama za majina ameiwacha muandishi, na alama yenyewe ni al-isnadu ilaihi, ile jina lile kuliegemezea mazungumzo kwamba limefanya kitu. Na tukasema hakuna anayeweza kufanya kitu isipokuwa ni ism, sio fi'l wala sio harf. Wa ila huna walhamdulillahi rabbil alamin.